Wa ndugu zangu, mimi nimeamua kuwaita hapa, nimeamua bora nibadilike. Unajua maisha naishi hapa shuleni ni mateso. Mimi nyuma kuna familia kubwa sana ambayo inaniangalia, inanitegemea. Nafanya matukio ya ajabu hapa, naona kabisa siku ya mwisho nitakuja kwa kuongeza mzigo tu nyumbani. Mimi nipitia maisha ya taabu sana, maisha ya shida sana. Nimeamua bora saizi nisome na mimi nitafaulu. Natamani sana na mimi hata niende chuo, nikimaliza hata kuajiriwa na mimi niajiriwe niweze kuwasaidia familia yangu. Saizi mimi naachana mambo yote ya ajabu ajabu ya wizi, sijui udokozi wa nini, sitaki kabisa.
Sikilizeni. Vipi, mmeshaelewa maswali yote ambayo nimeelekeza kuhusiana na mtihani wenu wa Kiswahili?
Ndio.
Nadhani na nina imani pia mtafanya vizuri sana. Hivyo naomba mjitahidi, msiniangushe, sawa?
Ndio, madam.
Sawa. Vipi wewe, mbona kama uko sawa?
Niko sawa na nimekuelewa kila kitu.
Serious?
Kabisa, madam.
Na wewe uachege uongo. Umeelewa ulichoelewa hapo, umeelewa nini? Najua unachowaza. Unamwaza huyo mchumba wako aliyekuacha. Na nadhani nafikiria kwenye mtihani atakusaidia nani? He, na kuonea aibu.
Wewe mwanangu unazingua mwanangu. Tumpiga harakati wote kibao. Alafu wewe mwanangu unataka tukatae hivi? Acha na hayo mambo mwanangu. Tupige harakati mwanangu, tupige harakati. Alafu ngoja sasa nikupe dili. Kuna PC iko pale. Mali ile. Tukichukua ile hela tuweze tukapiga dili.
One, mimi nishabadilika mwanangu. Hata huko unako nipeleka sasa sikuhitaji tena. Wazee, nyie endeleeni tu na haya mambo, mimi siwezi tena mwanangu. Nataka hizi nisome.
Wewe mwanangu miyeyusho sana wewe. Nenda zako tu. Oya mwanangu.
Achana naye bwana. Kwani hiyo PC iko wapi?
Iko ofisini pale, ofisi ya kompyuta.
Kama yangu haina noma mwanangu.
Mali ile.
Twende tutimbe nalo.
Hem, sikilizeni. Hizi tofauti zenu kwanza nataka mziache kuanzia sasa. Haya mambo yapo, maana hata sisi kipindi tunasoma tulishafanyaga huko, lakini mkumbuke kwamba mpo katika eneo la shule. Utovu wa nidhamu, heshima inatakiwa. Alafu kitu kingine, mi naishi na nyinyi hapa kama watoto wangu, yani kama wadogo zangu. Kwa hiyo basi zingatieni sana heshima, alafu mkumbuke mpo katika darasa la mtihani na kesho kutwa mna mtihani wenu wa taifa. Jitahidini sana, msiniangushe jamani. Hayo mambo mengine naombeni muyaache, muishi hapa kama familia. Tumeelewana?
Ndio, madam.
Mimi nawaachieni hapa, naombeni muendelee. Sasa msilete tofauti zenu. Sawa lakini?
Ndio, madam.
Sawa, mimi naomba niishie hapa, mtaendelea.
Sawa. Nilikuwa nimekunyamazia tu kwa sababu madam alikuwepo hapa. Hivi wewe umekuja kusoma au umekuja kufuatilia mambo ya watu hapa shuleni?
Eti umekuja kusoma kufuatilia mambo ya watu. Nani kati yangu mimi na wewe aliyekuja kusoma hapa? Ungekuwa wewe umekuja kusoma ungewaza mapenzi. Yaani hapa tu hata Kiswahili huwezi, sijui kama fizi utaweza ndugu yangu. Na nakwambia hivi, hapa kazi ndo kwanza inaanza. Sikiliza wewe kimbunga Hidaya. Tena unisikilize kwa makini, unanielewa? Wewe unachowaza hapa ni mapenzi tu, hauna chochote. Kazi tu kuniambia mimi umefika kusoma, sijui umefika kufanya nini. Sikiliza wewe, tena unisikilize kwa makini. Tukishamaliza mtihani tutakutana mtaani.
Kadodo.
Muone kwa kadodo hapa mna kadodo wala ka six pack.
Sikilize nikwambie, ili halijaisha. Fata kilichokuleta hapa shuleni na sio kufuatilia maisha ya watu, sio kufuatilia mambo ya watu. Umesikia wewe?
Kidole na macho. Muone kwanza. Ovyo sura ambayo wewe kidole na macho. Eti hayajaisha. Hapa hayaishi mpaka yaishe. Muone kwanza sura mbaya. Toka huko, siniangalia kwa uchungu, mimi sio nyanya chungu bibi, sawa eh? Na hayo macho yako manne utanitambua. Subiri uje mtihani. Na si ulikuwa unamtegemea mpenzi wako kwenye kusaidia mtihani. Sasa sijui mwaka huu atakusaidia nani? Eti nikuone kadodo ndio utaelewa kama kuna kadodo au ka six pack.
Umeweza ja. Umeweza. Hongera. Walimu waninyanyasi na nyinyi wanafunzi mninyanyasi. Yaani hilo likoje? Kumbe Mmekuwa ni wenye kujisikia raha sana pindi ninaponyanyasika. Na hata wewe ukawa sababu ya kuniharibia mimi zaidi. Nini kilichokufanya wewe ukaenda kuniwekea vitu vichafu katika tranka langu? Mwalimu Machumbe kanambia niandike barua ya kukili. Hivyo nimeandika. Nimefukuzwa shule.
Hicho ndio kitu ambacho nilikuwa nakisubiri kwa siku zote hapa shuleni. Maskini kama nyinyi mnafaa kufanya nini? Eh? Maskini mashambani. Eti shuleni mnasoma nini nyinyi? Eh? Mnatujazia shule tu.
Hongera na asante. Mimi naenda. Ila wacha tuone wewe ambaye unabaki hapa shuleni ni nini kikubwa utakifanya.
Poa, kilimo chema.
Wachache wenye maarifa wanapotezwa na wakubwa waliokosa hekima. Wanafunzi ni watukutu sana shuleni, hakuna mambumbumbu na majenias. Wachache wanaoiwaza kesho yao na wengine wanaoiharibu wenyewe.
Morning, sir.
Morning. Nilikuonya Pablo. Nilikwambia ufaulu wako unashuka kwa haraka sana. Niambie shida ni nini? Haukusema chochote. Ona sasa, mtihani tu wa moko umefeli zaidi ya mwanzo. Shida ni nini?
Mwalimu, mimi leo nikwambie tu ukweli. Mimi kuna mtu ananionea sana hapa shuleni. Ananinyanyasa sana. Mtu anataka kuwa na mimi tu. Nikitaka kusema ananipiga. Kwa hiyo sipati muda wa kusoma.
Nimekuja kukuaga rafiki yangu.
Kuniaga tena?
Ndio. Nimefukuzwa shule.
Pole sana rafiki yangu.
Usijali. Tuko pamoja. Ila kinachoniumiza zaidi na kakangu naye pia kafukuzwa.
Da, aisee. Poleni sana. Na vipi sasa kuhusu mitihani? Maana mmefukuzwa karibia tunakaribia na kuingia kwenye chumba cha mitihani. Inakuwaje sasa?
Kuhusu hilo wala usijali sana kwa sababu nimeambiwa nitoke lakini wakati wa mtihani nirudi.
Sasa muda wote huo umenyamaza. Na mimi nilikwambia mimi nilikabidhiwa wewe kama mlezi wako. Kwa nini hukuniambia mapema? Unafikiri kwa hii performance ulioifanya sasa hivi mtihani huu wa moko, tunaenda kwenye mtihani wa taifa, unaweza kubadilika kwenye kipindi kifupi kama hiki? Na kwa nini uliruhusu huyo nani sijui nani huyo unayekutana naye akufanye namna hivyo unavyo nani na usitoe taarifa? Mimi si uliniogopa kama mlezi? Walimu wengine kwa nini hukuwapa taarifa? Kwa lugha hiyo unajua maana yake ni nini? Ina maana ulikuwa unafurahia unachofanyiwa. Matokeo yake ndo haya hapa, yameshusha kabisa taaluma yako. Na hili ni swala ambalo mimi binafsi nalikataa, nalipinga kwa nguvu zote. Sasa kwa kuwa wewe ulipenda, utavuna ulichokipanda.
Basi sawa rafiki yangu, lakini nitakukumbuka sana, maana mimi sina rafiki mwingine tena hapa shuleni, maana ni mimi na wewe, wewe na mimi. Kwa nitakumisi kwa kweli. Sawa, tutaonana kwenye mitihani. Bye.
Sogea. Nini hicho ulichoficha? Haya, bleta.
Nini ya kwenu?
Ndio, tunaiuza mwalimu.
Mmeitoa wapi?
Tumetoka nayo nyumbani mwalimu, tulikosa ada ndio tukachukua hii ya baba ili tuje tuiuze tupate ada.
Oh, sawa. Sasa ni wahukumu kwa kesi ya kumiliki laptop au kwa kesi ya kufanya biashara haramu ya laptop? Maana haturuhusu hapa shuleni kwa utaratibu wetu.
Sio ya kwetu hiyo. Hiyo ya mwalimu tumechukua tu ofisini.
Umechukua au mmeiba?
Hapana.
Sawa, kwa kuwa mmenisumbua sana, hii hapa na wafukuza shule. Yaani sipepesi macho wala sihangaiki kutafuta ushahidi. Nimeshawakamata na kidhibiti hiki, lazima nikawape barua ya kufukuzwa shule.
Mwalimu, sisi hatuko peke yetu, tuko watatu.
Mimi nadili na nyinyi ambayo mmeshakamatwa. Huyo mwingine nitamtafuta kwa siku nyingine. Nyinyi lazima mjue kwa nini kivuli cha fimbo huwa kimstiri mtu. Twende mkachukue barua zenu za shule. Chumaa chini, ruka mbele. Ruka mbele, twende mkachukue barua zenu. Nyie shule hamna.
Wanafunzi ni watukutu sana shuleni, hakuna mambumbumbu na majinias. Wachache wanaoiwaza kesho yao na wengine